Nani yani? Nyie Singida nani yani?
Yaani kama kuna mwingine ambaye amekuja kwa position ile ile ambayo anacheza au wengine ambao wamekuja kwa position kwa position ile ile ambao anacheza yeye.
Nani bwana nyie nani? Ah,
Kaka nisikilize kwa makini tena hapa, ngoja niongee vizuri. Shika hili jina Mohamed Damaro Kamara,
ndo shida yenu nyie. Mchezaji akishakuwa na majina matatu mnamuona anajua.
Sio majina matatu.
Au sio bwana? Eh.
Lishike vizuri hilo jina, alafu utaelewa kwa nini tumekubali kumwachia Chuku aende akacheze kwa mkopo.
Ah, haya bwana. Mmempeleka wapi kwa mkopo? Tabora.
Hiyo tuwaachie bwana wenye timu ambao tumeweka kwa mkopo, nao wapate angalau ule udambudambu wa kutambulisha mchezaji, wapate content.
Ah.
Tukisema hapa tunaulia content yao.
Sasa watambulisha mchezaji, habari unaangalia wewe na mwenyekiti wa timu tu. Si bora uniambie tu. Eh,
Vipi ndugu yangu?
fresh bwana. Jamaa anauliza hapa jezi zinatoka lini? Jezi mwanangu ni weekend hii.
Jeza yapi za Yanga za Singida?
Eh. Jezi bana, sio sanda hizo. Jezi weekend hii mwanangu.
Mimi siangalii mtatoa jezi aina gani, kwa sababu mimi najua Singida tunaenda kutoa jezi zenye fashion tofauti ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Mimi ambayo shauku niko nayo hapa, hata vijana wangu nimeambiwa watoe macho introduction ya jezi. Hicho ni kitu ambacho nina interest nacho. Mtafanya introduction ya aina gani? Yaani achana na
Yaani wewe umeanza wewe umeanza kutuma vijana wako yani.
Waangalie introduction mnafanya kwa staili gani, kwa sababu kama mnatoa weekend hii, kama mnatoa weekend hii eh,
Sasa wewe bosi, wewe bosi, wewe bosi ndio ilibidi uje na idea, vijana watekeleze. Tena bosi umetaka vijana waje na idea.
Nataka vijana sio waje na idea, waangalie. Tumeshaona wengine ambao wanatambulisha, nataka tuangalie na nyinyi ambao mmebaki mnatambulishaje, kwa sababu mtatangulia kutambulisha, ili sasa mimi niwape vijana idea.
Mm.
Sasa hao kwa sababu wamekuja hivi na hao walikuja hivi, nyie mnendeni hivi. Unanipata?
Wengine wametambulisha vijola kaka, vigoma nini mtu meza. Ushaona mbona sikitika?
Unanipigisha shoti. Wataka kunipigisha shoti yani.
Acha uoga wewe. Niambie mwanangu. Swala lakini.
Shwari. Bwana, kuna kazi nimepewa nifanye, lakini nitakutafuta nje ya hapa.
Okay.
Nitakupigia chemba. Nimepewa kazi niongee na wewe, lakini hiyo hatuwezi kwenda nayo public kaka.
Ah, mnanitaka Singida?
Kuna kazi nyeti kaka ya kuifanya. Mnarudi lini?
Mi narudi leo usiku bwana. Timu imeelekea kucheza nani kwa. Si tuna zoezi la jezi hilo.
Ah, okay. Hivi mmeshatangaza timu ambayo mnacheza nao nani? Mnacheza nao siku ya mwananchi siku.
Tunatangaza Jumatatu. Timu nyingi mwanangu zinaogopa.
Tunaogopa?
Eh, unajua nini nikwambie kitu?
Mm.
Tuache utani pembeni. Umeona ratiba ya Champions?
Wewe bwana Ali.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Ratiba ya Champions League umeiona?
Eh, no.
Kwa hiyo wiki hii inayofuatia kama weekend mbili baadaye, timu nyingi zinakuwa zinaanza kucheza.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kupata timu sasa hivi ya maana.
Ah, yeah.
Kuna timu tumeongea ongea nazo lakini naona kama inashindikana.
Sisi hapa of course tuna interest ya kucheza na mechi ya kimataifa, lakini tulikuwa tunaombea hapa timu ambayo kama ratiba zitaruhusu, timu ambayo itatoka mapema kwenye mashindano ya ngao ya jamii, timu ambayo itatoka mapema kama ni Simba au Yanga au Azam, mje tukipige Singida.
Mm. Mashindano gani? Ya ngao.
Eh,
Tafuteni kosti.
ndo nasema kati ya sasa Coast tunataka zile ambazo tumelingana nazo usajili ambao tumeufanya.
Wewe umelingana na nani wewe?
Yaani unajua ukiangalia usajili ambao tumeufanya kaka, huwezi kutufananisha na Coast.
Wewe umelingana
Hiyo ni fact.
wewe umelingana na nani wewe? Umelingana na nani wewe?
Sisi, sisi tumelingana na Simba ya hata Simba hatujalingana nao, labda nyinyi kidogo na Azam kidogo.
Waandikieni barua hawa Simba kwa mwanzo nao mapema.
Simba hawezi kubali,
Mwambie waandikieni barua kwa sababu tarehe 9 hawana shughuli ya kufanya. Waandikieni barua kabisa.
Hawezi kubali, lakini Angekubali kweli tungekuja kukipiga Singida FA. Ingekuwa ni test nzuri sana hata kwao pia. Kwa sababu hiyo mechi haina lolote, ni mechi tu ya kirafiki basi ni mechi ya publicity.
Tarehe ngapi tukio lenu?
Tarehe 10.
Tarehe 10. Ah, tarehe 10 tutakuwa tunajiandaa na fainali
Fainali ya nini?
ya ngao.
Fainali ya ngao umeshapata uhakika kucheza fainali?
Ah, wewe ndugu yangu wewe.
Kaka, zamu ya Azam sasa hivi.
Wewe ndugu yangu wewe, ndugu yangu wewe.
Mimi kama ningekuwa na beti, kwa hiyo confidence ambayo mnaenda nayo mimi ningewapa Azam kama naenda kuchukua ngao.
Ah, wewe naye bwana utaje timu za mpira unataja wewe naye bwana. Sisi
Ah, mtu anaambia huko Masanza futa mato, na matongotongo gani tena ndugu yangu? Mbona tunachuliana?
eh.
Aba wewe ndio ufute kioo. Kuna mtu anaambia Masanza futa sijui manini. Kaka, tunatamani kweli ingekuwa Simba au Yanga tungeitengeneza vizuri sana hiyo kwa aina ya squad, kwa sababu hata wachezaji wenyewe ambao tuko nao wanatamani kucheza hizi big games.
Yaani kwa mfano sisi tumfunge Simba hapo goli tatu kwenye ngao, alafu Simba kesho yake aje Singida kucheza mechi ya kirafiki, si watapigwa mawe njia nzima mzee. Ah,
Simba watawashangaza msimu huu.
nyie timu ndogo inabidi mkae mtulie, mtufuatilie kwa tarehe 8.
Unajua siku hizi ambacho mimi nimejifunza kwa muda mfupi huu, timu ndogo na timu kubwa imebaki kwa mentality. Yaani ukiondoa issue ya titles, timu ambayo inaweza ikasajili vizuri inaweza ikacompete na yoyote yule. Na ndo strategy ambayo tunatumia Singida. Sisi tunaamini kwenye registration na mipango basi, sio historia.
Huo mpira
Historia haichezi kaka. Ingekuwa historia inacheza basi kuna timu huko miaka na miaka ingekuta sasa hivi ndio zinapambana juu huko.
kaka, huo mpira wa kwenye board meeting huo. Mmekaa kwenye bodi, mmekaa mmechambua, mmefungua laptop, mmefungua fungua PowerPoint pale, mmefanya presentation, ndo mpira huo sasa. Huo mpira
Kwa mfano mara ya mwisho Mtibwa kuingia top 4 ni mwaka gani?
sijui mimi.
Ndio nakwambia sasa, timu inaweza ikawa ni ya muda mrefu, lakini siku hizi ni mambo ya ni usajili kaka, usajili na mipango tu basi.
Sasa umeona sasa, wewe umechagua nafasi yako ya nne, yaani ya nne pale anaweza akaingia yoyote.
Nasema tu kwa mfano, nasema kwa mfano.
Unasema ya nne, yaani ligi yetu Yanga, Azam, alafu anafuata Simba. Ya nne haina mwenyewe, ndio kaja Costi, ukaja wewe, akaja Ken.
Hapana, tuna sasa bwana, nataka nitoe breaking news kaka.
Ah, mna uwanja mpya. Ah, nimeona mnaujenga.
Yeah.
Niko mna kila mtu anajua mnaujenga.
Yeah, umekamilika. Tunafikiri kama utapata nani haraka haraka, tunaweza tukaanza kutumia mapema. Carpet,
Ah, safi.
artificial turf.
Fresh mwanangu. Basi poa mwanangu.
Bwana, mida ya msosi ndugu yangu.
Ah, mnakula saa 2, saa 1:30.
Ya, mida ya dina mapema tu ya.
Eh, bana, mnakula kama mko jela. Taarifa habari bado mshashiba. Ah, hello. Poa mwanangu.
Oya mwanangu. Poa poa kaka.
Mimi nijiandae na safari. Naenda airport saa 4.
Ah, okay. Usiku huu?
Sikuu eh.
Hivi uko sasa hivi ni saa 12:30 au ni saa 2:30?
Saa 12:30.
12:30.
Mm. Naku, nakuja mjini hapo kuzindua jezi hapo.
Ah, okay. Fresh mwana. Tarehe nani tuzo nimeona za TFF wanatoa pale Superdome pale Masaki. Ni tarehe ngapi? Tarehe 1.
Tarehe 1. Sasa una mchezaji mpaka uje.
Nakuja timu yenye nidhamu.
Mnagombea timu yenye nidhamu.
Ah, ila kuna Marouf Tchakei amefanya vizuri msimu uliopita.
Ah, anaweza kaingia kwenye kikosi cha msimu.
Yeah. Na anaweza akachukua hata tuzo kiungo bora.
Ngumu sana. Tuzo ipi? Kiungo huyu? Labda kiungo cha pilau kaka. Siara tu.
Oya, poa mwanangu.
Poa mwanangu.